Fupi tu kutoka kitabu kile cha Ufunuo Yohana, ule mlango wa 21 mstari mmoja tu ule wa 4, inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Amen. Wapendwa familia kina Bimerwa, lakini pia na sisi sote ambao tumefika katika ibada hii kubwa ngumu, nipende kutoa pole nyingi sana kwa ajili ya msiba huu mkubwa ambao umetokea, lakini zaidi sana, na naomba nirekebishe hapo ya kwamba hawa wakina Immaculata, Janet na Jolista walikuwa ni washarika wa Tabata mtaa wa Machimbo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitoe pole nyingi sana kwa ajili ya mtaa wa Machimbo ambapo ni mtoto wa usharika huu wa Tabata ambao imetajwa ni Magengeni, lakini pia si Magengeni bali ni usharika wa Tabata kama ulivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya msiba huu mkubwa ambao umetokea, nitoe pole nyingi sana kwa ajili ya familia, ndugu jamaa na marafiki. Nitoe pole nyingi sana kwa ajili ya wanafunzi zote mbili kule chuo kikuu na hata walio graduate pamoja na Jolista. Nitoe pole nyingi sana. Na muda mfupi tu baada ya furaha ya graduation, basi Mungu akawa ameruhusu ya kwamba Jolista aweze kutoka katika ulimwengu huu. Wapendwa watu wa Mungu, niseme wazi kwamba nilikuwa ninaongea na mchungaji Msuya pale ofisini, nikamwambia mchungaji, tangu nimekuwa mchungaji mwaka 2009 sijawahi kuwa na ibada kama hii. Inaweza ikawa ni ibada kama hii, lakini si ya mama na binti zake. Ni kweli naongoza ibada ya wengi walioitwa kwa pamoja, lakini kwangu mimi kwa mara ya kwanza nimekuwa mchungaji, mama aliyeitwa na binti zake kwa wakati mmoja. Hii ni mara yangu ya kwanza. Nilete pole nyingi sana kutoka kwa ofisi ya Baba Askofu Dr. Alex Dias Malasusa na msaidizi wa askofu Mchungaji Dinchedie Luiza. Tulikuwa katika mkutano mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani wa 36 uliohitimishwa jana, na Baba Askofu alipata nafasi ya kutoa taarifa hii katikati ya mkutano, na wanamkutano tuliomba sana faraja ya Mungu, na walikuwa wawe pamoja na sisi, lakini kutokana na ratiba za hapa na pale, basi wakanituma tu niwawakilishe, lakini wanatoa pole nyingi sana. Naomba mzipokee pole hizo watu wa Mungu. Neno la Mungu ambalo nimelisoma hapa ni neno ambalo ni la faraja. Yesu Kristo alipokuwa katika ulimwengu huu, yeye mwenyewe alijua udhaifu tuliokuwa nao, lakini pia alipita katika ugumu wa dunia hii, na akawaambia wanafunzi wake, ninawaambia hao ninyi ili furaha yangu itimie, ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini Yesu huyu alipokuwa anaondoka katika ulimwengu huu, katika ile Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14, alitutia moyo ya kwamba anakwenda kutuandalia makao.
Tena akaahidi akasema kama sivyo angetuambia. Lakini akasema ninakwenda kuandalia makao na msifadhaike mioyoni mwenu. Alichotuagiza ni hiki kwamba tunamwamini Mungu, tumwamini na yeye, kwa sababu huko nyumbani kwa Baba hapajai, kwa sababu kuna makao tele. Anasema anakwenda kutuandalia makao ili atakapokuwepo yeye na sisi katika ulimwengu huu tuweze kuwepo. Na katika kitabu hiki cha Ufunuo Yohana, ni kama Yohana anaoneshwa yale aliyoambiwa na Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu. Tunaona katika mlango wa 21 anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Ukifanya utafiti vizuri wa kibiblia au ukifanya mlinganisho wa kibiblia, hii nchi mpya, huu mji mpya na nchi mpya ni ile Yohana 14 aliyosema ninakwenda kuandalia makao. Sasa Yohana huyu ndiye aliyesema, ndiye ambaye amemnukuu Yesu akisema ninakwenda kuandalia makao. Lakini Yohana huyu huyu katika kisiwa cha Patmo ndiyo anayeoneshwa nchi hii mpya na mbingu hii mpya. Na hapa ndipo ambapo anasema nikasikia sauti ikitoka katika kile kiti cha enzi ikisema kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kwa hiyo unaweza ukafanya mlinganisho wa kibiblia ukaona ya kwamba kile Yesu alichokisema akiwa na Yohana, hicho ndicho ambacho Yohana anaoneshwa. Yesu aliwaambia kina Yohana, msifadhaike, ninakwenda kuandalia makao. Lakini Yohana alipotoka kifungoni, alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, anaonesha live ule mji ambao Yesu aliuzungumza wakati wakiwa naye katika huduma ya hapa ulimwenguni. Anasema ya kwamba mahali hapo ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Ukirudi kule kwenye Yohana anasema ili mimi nitakapokuwepo na ninyi muwepo. Anasema nitafanya maskani yangu pamoja na watu wangu, wataniita baba na mimi nitawaita watoto wangu. Lakini ndugu zangu, neno lilonigusa zaidi katika msiba huu wa wapendwa wetu Imakulata, Janet na Jolista ni huu mstari wa 4 anayesema, naye atafuta kila chozi katika macho yao. Hiki ni kile alichokisema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, tumekuwa na ulimwengu ambao una kila aina ya dhiki. Hata hapa, hata hiki tunachokifanya leo ni dhiki, ni maumivu. Kuna mtu ambaye angependa kuona haya majeneza matatu hapa mbele yetu? Hakuna mtu ambaye angependa kuona tunakwenda kumzika Imakulata, Janet na Jolista. Mimi nilikuwa ninajiuliza hata safari ya binti hawa ambao mmoja alikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini mwingine ndio alikuwa amegraduate kidato cha 4. Na ama kweli Mungu angetuonesha kwamba ni lini, labda ingewezekana hata Jolista asingeingia kwenye chumba cha mtihani. Lakini sasa matokeo yanakuja, hayupo katika ulimwengu huu. Na ndugu zangu, niseme wazi kwamba Mungu ameamua kufanya hayo kwa sababu anatupenda. Labda angeweka wazi kwa kila mtu, labda tusingefanya chochote. Hata huyu Imakulata asingehangaika kulipa ada ya mabinti ambao wanajua labda hawataendelea kuishi katika ulimwengu huu. Lakini ndugu zangu, na ninyi mliofika katika msiba huu, niwaambie, kumbe ratiba ya Mungu si ya mwanadamu na kamwe haitakuwa ya mwanadamu. Niwaambieni ndugu zangu mliofika katika msiba huu, kumbe Mungu anapotimiza ratiba yake haangalii ratiba yako. Nilipopata habari za msiba huu, yani akili ikimbilia sana kwa Jolista pamoja na Janet, nikasema hasa Jolista, nikasema Mungu, sasa ni kwa nini usingesubiri hata matokeo yatoke tuone? Yaani ni kwa nini Mungu?
Au kwa nini isingekuwa? Labda inawezekana wakati ajali inatokea alikuwa bado kwenye yale mataji aliyovalishwa kwenye graduation. Na huyu mwingine mchungaji wake, mchungaji James huko hapa, baadaye atasema, anasema amekuwa karibu sana na umoja wa wanafunzi wa Kikristo pale chuo kikuu. Na mama huyu Jumapili ya tarehe 20 katika mtaa wa Machimbo tulikuwa tuna harambee ya kujenga ofisi. Mama huyu alitoka madhabahuni pa Mungu na akatoa mchango wake. Sina mashaka na hawa walioko mbele ya madhabahu ya Mungu. Kajiuliza Mungu kwamba kwa nini basi hata isingekuwa kuwa baadaye, lakini kumbe ratiba ya Mungu si ratiba ya mwanadamu. Ndugu zangu, tunazaliwa katika ulimwengu ambao una stress nyingi. Tunapanga ratiba, lakini ukumbuke unapopanga ratiba unaipanga juu ya ratiba ya Mungu. Unapokuwa unatamani kupata mtoto, yule mtoto anapozaliwa anazaliwa katika ratiba ya Mungu. Anapokuwa anazaliwa na tarehe yake ya kuishi katika ulimwengu, siku zake anasema zimechorwa katika viganja vya Mungu. Tunajenga ni sawa, lakini tunaweka katika ratiba ya Mungu. Mmoja nakumbuka siku sio nyingi alihamia kwenye nyumba yake ya kifahari sana. Kesho yake akiwa sebuleni akaagiza mke wake amletee maji ya kunywa, akanywa ile glasi moja, halafu akalala. Chumba la kifahari. Asema Mungu, kwa nini usingeruhusu aendelee kuishi katika nyumba hii? Kumbe tunapanga ratiba yetu juu ya ratiba ya Mungu. Na ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, yanapotimia hayo Mungu haangalii. Yanapotimia hayo Mungu haangalii ya kwamba una nini. Yakitimia yametimia. Na ndiyo maana siku zote katika ujumbe huu wa Majilio tunaambiwa siku zote tujiandae, kwa sababu hatujui siku wala saa. Mungu atakapokuwa anakuja haangalii kwamba ulikuwa umeandikisha ndoa. Mungu anapokuwa anakuja haangalii kwamba ulikuwa kwenye elimu ya kiasi kipi. Mungu anapokuja haangalii kwamba ulikuwa mazingira nyumbani au hukuwa mazingira nyumbani. Ndipo sasa ninapokumbushwa majira ya Majilio ya kwamba kumbe tunapaswa kujiandaa. Wapendwa wangu katika Kristo Yesu, labda hawa hata wangeambiwa kwamba siku hiyo ndio ingekuwa ni siku yao, labda wasingeenda hata kwenye hiyo graduation, labda wasingeenda hata wasingepanda hata hicho chombo. Lakini ratiba ya Mungu ikitimia ni imetimia. Ninakumbushwa mambo mengi katika msiba huu ya kwamba tunapaswa tujiandae. Siku tusiyoijua, siku tusiyoidhani, basi mwana wa Adamu anakuja kulichukua kanisa lake. Wapendwa wangu, yako maisha baada ya maisha ya hapa ulimwenguni. Maisha hayo ndiyo haya ambayo tumeyasoma katika kitabu hiki cha Ufunuo Yohana, huu mlango wa 21. Anasema kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Lakini maskani hiyo, ndugu zangu, lazima kuna, anasema hakuna kinyonge chochote kitakachoingia katika maskani hiyo. Tena nimeshangaa nilipofika katika mtaa wa Machimbo ambapo Imakulata alikuwepo katika ibada. Kwa wale washarika wa Machimbo, labda mnikosoe, nilihubiri sana habari za kujiandaa. Au mnakumbuka? Roho Mtakatifu amenipitisha sana. Alafu baadaye nikasema, jamani, hivi mnajua sisi tulioko hapa labda kesho inaweza ikafika kwa shangaa mmoja wetu hayupo. Labda nilikuwa nazungumza habari za Imakulata. Na washarika wa Machimbo walioko hapa wakumbuke.